Yale Baba umenifanyia, wacha nikuite Shama. Nimekuja nikupende leo, Jehova Shama. We ni Mungu wa mapendeleo,
Nishakujua,
unapenda vile nataka Daddy.
Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Wimbo na moyo wako kuabudu Baba.
Nimekuletea
wimbo.
Sasa watu wa Mama Jimmy, kuja leo muoshe vyombo na Mama Jimmy. Hata sijui kama nimewahi osha vyombo kama hivi. Leo niko na vyombo mingi, unajua tumepika, tumekuwa na wageni, yani my in-law wangu amekula hapa. Alafu unajua nimetumia vyombo mingi, ni mingi, ni mingi. Nafikiri tangu hata kuna mwenye alitaka kunisaidia kuosha, lakini nilimkataza, wacha nitaosha tu juu sina kitu ya kufanya saa hii jioni. Wanapenda kunisaidia lakini mwambie wacha mwenyewe nifanye. Ni mingi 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 ya ajabu. Hii vyombo sasa, hii ni towel Cindy ameleta safi. Nimejikunja Cindy, nilikupea hizi towel uweke kama imenyoroka mbona. So hizi ni towel Cindy ata enda keti yako ya pink. Enda keti yako ya pink usimame hapo. Sasa Cindy atakuwa anapanguza vyombo, mimi nikiosha. Acha tuanze. Ni mingi mingi mingi. Siwezi, Cindy alitaka kusaidia lakini watu watasema ati mbona mtoto ameumiza na umwachi ku nini. Unajua sasa iko na mafuta na uwezi pea mtoto, tumekula nyama na iko na mafuta mingi ya ajabu. Sasa kitu ya kufanya tutaweka hizi pamoja. Tunafanya hivi. Unajua manyanya kwa singi, so hii fanya hivi please. So watu wa Mama Jimmy, wacha tuendelee. Mtu alikuwa amepiga simu. Sasa nilikuwa nimeoshaosha hizi. Baba Jimmy alikuwa anapiga simu. Sasa niliona hapa ndio mimi naweka vyombo. Niliona niliosha hiyo kitu nikaweka. Huwa natandika hii, naongeza hii ni mzuri ya kuweka vyombo. Naweka hii hapa. Naongeza hapa kando, ndio naweza anika vyombo, space iko hapa. Naweza anika vyombo ingine.
Hii besheni unasikia? Hii besheni utawahi, unasikia? Utawahi hii besheni, unasikia? Utawahi hii besheni. Sasa utawipe. Alafu Cindy wacha apanguze hivi. Yeye anapanguza besheni alafu ataweka. Imebaki mahali pa masufuria.
Nimemaliza hapa. Mama, nimemaliza hapa.
Hiyo ni mzuri. Acha tupunguze tawe hapo.
Mama, nimemaliza hii.
Haya, enda weka huko penye tu tunaweka. Sasa hiyo penye ulitoa nini hapo? Kwa shelf hapo.
Hapa.
Enda lete hiyo towel ya red uweka hapa ndio mama asimamishie. Good girl. Wacha tusimamishe hapa ndio Cindy akuwa anapanguza hizo. Hapana, nataka upanguze hizo. Wacha tu ikae hivyo, hiyo saizi iko sawa. Chunga usianguke. Na songa mbele huko. Chunga usianguke. Pole. So sasa watu wa Mama Jimmy tumemaliza, Cindy anapanguza. Mimi nitaanza kuweka hizi masufuria. Hapo ndio tumeweka ile ya kuka. Kuna vile jikoni ni chafu. Si ndio umemaliza? Kama mama kusaidia, saidia haraka. Sawa basi. Hiyo ni kazi ya Cynthia, hataki niguze. Sasa sisi kitu yenye tutafanya, acha tuanze kupanguza jikoni. Kesho ni asubuhi, unajua ukifanya kazi asubuhi uamke umeenda jikoni umekaa sawa. Panga mzuri. Saa ingine hata unaacha vyombo inalala tu, juu unakuanga saa zingine unafika mahali umechoka hata usikii kufanya. Kitu ni kama imeisha ama. Sasa tutafanya nini? Jikoni ni njoo ni ndogo. Acha tupanguze na mimi sasa. Cindy akiendelea na kazi yake. Akiendelea, hizi ni sufuria nimeshaosha. Cindy apanguze.
Karibu namaliza.
Karibu namaliza. Mzuri. Cindy, ukimaliza utatoka kidogo.
Maliza. Good girl. Asante.
Nimepanguza mkono alafu nikafanya fanya alafu
Ikakuwa sawa. Iko sawa. Sasa hizi taweli zitatoka. Mama panguze nini? Panguze hapa. Panguze stove.
Nataka nifanye kazi nyingine.
Nataka kufanya kazi nyingine. Shinda kazi ni kama imeisha. Sasa mama anapanguza hapa kidogo. Acha tumwage mwaga tu maji kidogo. Nisugue hapo.
Ama tufagie kwa dogs room. Ama tufagie kwa dogs room.
Unataka? Iko basi, fanya. Fanya mama akue kesho na kazi kidogo tu akiamka asubuhi. Sasa watu wa Mama Jimmy, nimemaliza. Tutabaki baki tu tuclean hapa sasa. Main kwa kuosha vyombo. Hey! Sasa watu wa Mama Jimmy, mnaona vile ilikuwa chafu. Sasa hii nimesafisha, iko sawa. Maliza, kila kitu iko sawa, vyombo ndio hiyo.
Nimeclean kila kitu kabisa. Sasa iko sawa.